Mbalimbali studioni tukiangazia masuala mbalimbali. Ndugu Henry Ndindi tutakuwa naye, Tom Nyambeka pia tutakuwa naye. Lugha gongana, msikilizaji, tunakwenda magharibi ya Kenya, tutagonganisha Kibaluya na Kiswahili. Na si hilo tu, msikilizaji wangu, na shairi maalum kutoka kwa kijana changu hapa MC Gatanga. Abubakar Salwa tayari ameingia studioni. Leo hii Mwalimu Sakwa kuna kitu anaandaa hivi tunavyozungumza. Anapika pika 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 pika, lakini ataturushia studioni. Wanasema watu kwamba amekwenda mazishi ya Papa kule Rome. Hakusafiri ela amekosa nauli ya kurudi jijini alipokwenda nyumbani wakati wa Pasaka. Mie ni mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali. Utawasiliana nasi 0793047047 ama 0783047047. Kama ni arafa unatumia nambari ya studioni ambayo ni 24047, yani 24047. Msikilizaji, tupo www.radio47, huo ni wavuti wa Radio 47. Utaziona hizi sura na kuzisikiliza hizi sauti, ama kwa kifupi utaweza kuzisikiliza hizi sura na kuziona hizi sauti. Saa 1:30 TV47 watajiunga nasi msikilizaji, kuhakikisha mambo yanakwenda uzuri. Nani mkali pia utawasikiliza wanafunzi, hasa watangazaji wanaoibukia katika tasnia hii ya wanahabari, msikilizaji wangu, na kama ni vikorombwezo pia tunavo studioni, manake Clever Mjomba ameangusha bakora. Na tukizungumzia michuzi, wewe Abu Gatanga, vijisanduku ni vinne. Leo unabadilisha ni 779.
Safi.
Wewe umezoea ule mjomba, leo amebadilisha shangazi. Nyota
7 7 9.
7 9 alafu alama ya reli.
Alama ya reli.
Kwa Kibanyamlenge mnaita
Shikora shirerwe.
Eshkorosherurwe. Abubakari Tano alikuwa mkwe shekhe, vipi lakini kwema?
Alhamdulillah. Mungu amesaidia, Mungu amejalia. Tumeona siku hii salama na cha mno. Yaani nina raha, muda mrefu sijamwona babangu. Basi umefanikisha, nimemwona kwa sura.
Na hata kabla kumkaribisha baba, mama, shangazi, manake mama pia amekuja, usisahau. Abu, wewe unishangaza sana. Wewe umekuwa Maseno, umerudi jijini kipindi cha Bahari ya Elimu, alafu umejipata nikilinganisha na wadau wa siku nyingi kama Mzalendo na Titus Sakwa.
Naam. Naam. Naam.
Hiki kimekuwa ni kiti chako maalum.
Nashukuru Mungu Bwana.
Ukija unakaa.
Wajua Hasani, Mungu akiruhusu kwamba nafasi ipo, tafadhali itumie, usiichukue.
Usichukue.
Naam.
MC Gatanga ambaye ni balozi wa maduka mbalimbali ya kuuza kachumbari, ameniambia atakuwa nasi kisha saa 2:15 anakimbia kutuwakilisha kule nje.
Naam.
Kwema lakini na napenda sana kofia ulovaa.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia. Radio 47 hapa ndipo bonge la redio.
Ina chapa ya Radio 47.
Hii ni idhaa bana.
Watu wanasemaje huko nje kuhusu idhaa hii
Au wanasema hii ni kubwa kubwa kuliko bana.
kuliko kubwa wenyewe?
Cha ajabu sasa mkitangaza mpira, sijui ilikuwa lini, lakini wiki iliyopita Jumanne
Kulikuwa na Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Jumanne alicheza naam.
ninapoishi jirani yangu second floor, nilisikia wanasikiliza Radio 47.
Hana jina jirani.
Kuingia tu hivi, anaitwa Anthony na mke wake. Kuingia tu hivi napanda stairs hivi nasikia mwana wa Ali ananguruma pale, nasema ai, hapa ndipo kweli.
Mwanali utangaza ngurumi. Tunaye babu Kalupekee, Guru Staff. Umesema Abu umefurahi kumuona baba.
Muda mrefu angalia.
Maana wiki mbili mfulizo.
Yaani tunasema kwamba tumekaribisha Kabaka wafwe wa Magezi.
Omusajja omulungi. Wala bin wala.
Sebo, sebo.
Ogamba kisebo.
Sebo, sebo.
Twalero. Mzee, umekula matoke mpaka umekuwa kijana barubaru bana, Ama Abuja gundua hilo.
I see.
Ulaji wa matoke na kutowaza purukushani za hapa kule.
Yaani mtazamaji atumie macho yake vizuri, ataona.
Guru, tunakukaribisha tukwa mkwe vipi bwana? Karibu nyumbani bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru ndugu Hassan mwana wa Ali pamoja na wadogo wangu hapa, Abu, ndugu Gatanga.
Naam.
Katika maisha haya tunayoishi, yakija yapokee.
Yapokee.
Na katika kupokea Yatategemea na kupokeza vipi. Yale unayopokea pia na kupokeza yapi.
Naam.
Yakikupokeza mema, tumia mema. Maanake ndani ya mema ndio kuna wema na kuna utuvu na utulivu wa moyo.
Utuvu na utulivu wa moyo.
Utuvu na utulivu wa moyo ni muhimu.
Huyo ni Babu Kalumeke. Na kabla tujaanza naye rasmi na televisheni itakapotuchukua Abu, hii dakika 1.5 ndio tumkaribishe rasmi sasa aanze kusimulia kwenye redio na runinga.
Runinga.
Naomba tu kwa kiduchu, wanasemaje wenzangu upande wa gazeti?
Naam. The Standard ukurasa kikubwa ni kwamba fare thee well Francis, lakini si mimi Francis.
Wewe pia waitwa Abu Francis Salwa. Huyu ni papa.
Ni papa.
Lakini studioni tunaye baba.
Tunaye baba.
Sio papa.
Alafu wanasema court orders man to rent wife house in tiff with mother in law. Kwenye kibonzo tunaonyeshwa, tuna sakura sakura hizi karatasi, tunaona pale anasema I got the first ever qualified audit report for the city since revolution. Huyu ni Bwana Sakaja kwenye JK Live.
At I got?
I got the first ever qualified audit report for the city since devolution. Kwa hivyo waangalie tu. Kisha kwenye michezo tunaona mchezaji ambaye amevua shati, nafikiri Liverpool braced for Premier League title party. Nafikiri pamoja na Jamie Vardy set to leave Leicester City baada ya Leicester kushushwa ngazi.
Leicester. CBC trial and error Saturday Nation. Maana isabati mara ipigwe teke mara iregeshwe. Alafu Kenyans hold requiem mass for Pope Francis ahead of today's funeral.
France Dhahir.
Ndio habari kubwa.
Naam.
Itakuwa majira atazikwa majira saa 5 saa za huku kwetu nyumbani, sio?
Naam.
Alafu Nation, kitu kingine kikubwa ambacho nafuatilia wanasema sort out sports wrangles. Tunajua uchaguzi haukufanyika wa NOC.
Naam.
Alafu Pope spoke softly but carried a hard message. Make SGR extension to Malaba border viable. Hizi ni zile tulizokusanya kule Uchina. Check, aha. Kibonzo, na huyo ni mama. Umemwona Mama Samia?
Naam.
Na rungu lake lenye anagonga kugonga.
Ishara.
Ukijaribu kutoa tundu shimo unaregeshwa huko kwa Lissu.
Tundu yupi? Amba tundu lipi? Tuachie hapa hapa.
Tundu la Lissu. Haya. On cusp of title, Liverpool boss not getting ahead of himself, anahitaji sare dhidi ya Spurs kuondoka na ushindi. Alafu tukio kubwa London Race, a defining moment for Sawe, ni mashindano ya London Marathon majaliwa yatafanyika siku ya Jumapili kesho majira kama saa 5 tutakuwa tunafuatilia, bila kusahau mashindano ya Almasi yale Diamond League leo hii kina Omanyala na Faith. Tumalizie Taifa Leo, Tineja.
Taifa Leo wameandika kwa wino uliokolezwa, Raila atetea Orengo na Anyang' Nyong'o. Alafu Papa Francis kuzikwa leo, maelfu wakifurika kule Vatican.
Naam.
Jaji mkuu na wenzake apumua. Alafu Kibonzo wameandika, wamechora hapa box la kupigia kura, wameandika campaign na X. Alafu kwenye michezo, pressure kwa Newcastle, Chelsea kutinga UEFA. Naam, ni hayo tu.
Haya, tufanyeje msikilizaji wangu? Sasa hivi huwa ni wakati wa kufanya hivi.
Nasaha, hekima na busara za Babu Kalumeke.
Ikiwa ni dakika 32 baada ya saa 1, msikilizaji wa Radio 47, leo ni tarehe 26 Aprili mwaka 2025.
Naam.
Sasa hivi tulikuwa tunaelekea moja kwa moja wasta, lakini tunafurahi tunaye studioni Wallah bin Wallah na tunawakaribisha watazamaji wetu wa TV47. Unaona pale unaweza ukawasiliana nasi. Pia upande huo FB ukurasa wao unaona TV47 Kenya, na hapa hapa studioni pia tunafurahi Radio 47 ukurasa wetu FB uliothibitishwa. Hassan Mwana Wali, MC Gatanga, Abubakar Talwa, na upande wa pili nimeambiwa ndugu Indindi Nyambeka wamekwisha kuwasili, lakini huyu ndiye Wallah bin Wallah ambaye Jumamosi ya kwanza tumezungumza akiwa Dar es Salaam mkijiandaandaa, alafu Jumamosi iliyopita ukiwa hoteli inaitwa
Dar es Salaam da. Ndio hivyo. Modest.
Modest, orofa ya ngapi?
Modest.
Ya 6.
Ngoja, ukiwa orofa ya 6 ukitizama ulikuwa unaona mto Nili.
Mto Nili. Alafu na milima milima, maana yake jiji la Kampala ni milima milima tu.
Naam.
Mlima upande huu, mlima upande, kote kote ni milima milima.
Milima. Jiji la Kampala.
Milima. Jiji la Kampala.
Alhamdulillah, safari ilikuwa nzuri.
Naam.
Mumerejea, video tulikuwa tunaziona mitandaoni, picha na hata Guru, manake mengi tutayasema.
Ndio. Ndio.
Ziara ilivyokuwa na namna Waganda wanavyokikumbatia Kiswahili, uliandika kwenye Taifa Leo wiki hii na naona hii.
Ndio baba.
Abu angalia. Hebu soma.
Cheti cha heshima kinatolewa kwa Profesa Wallah bin Wallah kwa kushiriki na kuwasilisha makala katika kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili lililofanyika tarehe 14 tarehe 14 hadi 16 Aprili mwaka wa 2025 katika uwanja wa taifa wa sherehe za Uhuru Kololo, Kampala, Uganda.
Ngoja. Kampala sio Champala. Nyinyi ndio huwa mnasema Nairobi.
Wafe kwa langa Kampala.
Guru, kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili.
Niambie. Ndio.
Hawajai kuandaa kongamano hawa Waganda? Ama ndio la kwanza la kimataifa?
Hawajawahi. Ndio la kwanza, nafikiri ni la kwanza kimataifa, lakini makongamano madogo madogo ya hapa na pale huwa wanayo, lakini kimataifa kongamano ambalo limehudhuriwa na wageni kutoka nje ya Uganda ni mara ya kwanza.
La kimataifa. Ulitugusia wamekuja wanafunzi zaidi ya 1000 ngapi?
18,000
Wanafunzi.
Mlikuwa eneo gani?
wanafunzi na walimu.
Ni ukumbi, uwanja?
Ule ni uwanja wa ukumbusho wa mashujaa, na ndipo mahali pametengenezwa rasmi katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kufanyia sherehe za kila namna, na ndipo mahali ambapo pia wanajeshi hufanyia mazoezi wakati chinja mchaka mchaka chinja,
Mchaka mchaka. Mchaka mchaka.
Chinja.
akija mbele chinja,
Chinja.
Chinja.
akija kulia chinja.
Chinja.
Ni uwanja mkubwa umetengenezwa kitaalamu. Katikati hapo wameweka mahema makubwa ambayo hajawahi kutokea duniani. Alafu chini wameweka vigae vizuri sana ambavyo havitelezi. Ninyi sijui mnaita kabu watu.
Kabura.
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 Ameniuliza jinsi tunavyoita Hasani.
Kabura ni mtangazaji huko Uganda. Andrew Kabura.
Ndio ndugu Hassan.
Lakini ilifurahisha kwa jinsi unavyosimulia Guru.
Ndio, ilifurahisha sana. Ilifurahisha.
Ilipendeza.
Ndugu Hassan, kusema tu hakutoshi wala hakuleti natija yoyote. Sema utekeleze. Ulimwengu haukujengwa kwa maneno matupu, lakini kwa vitendo pia. Endapo tungepata nafasi ya kutekeleza japo mawili kati ya matano tunayoyasema, tungekuwa tumeendelea vizuri sana. Maendeleo yangekuwa mazuri. Lakini kwa kifupi ni kwamba mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yalikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri.
Na tutayasema, tutayazungumza, tutayasimulia lakini tunafurahi sana.
Tutayasema, tutayazungumza sana.
Wevale Abaganda kwa kumkaribisha Guru kwa uzuri, kwa taadhima na kwa heshima.
Ndio, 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 ndio.
Kumbuka ni Radio 47 sawia hapo hapo na TV 47 mbashara. Naona kwa sababu ya kamera wamehamisha kijana wangu Abubakar Talwa, amekwenda Mikocheni, ametoka Sinza. Guru, tuanzie kupi mjomba?
Niambie. Hebu tujipe cha mshahamu kidogo.
Chamshahamu na
Ni muhimu sana. Maana mambo yetu ni yale yale, mkondo ni ule ule. Nikishamaliza awamu ya kwanza, alafu sasa ndio tunaingia kwenye ile nasaha kuhusu Uganda.
Uganda.
Naam.
Kwa hiyo kiamshahamu.
Kiamshahamu kichwa ni unapobebwa ujishikilie, usianguke, na usisahau kushukuru. Umshukuru sana yule aliyekubeba.
Beba.
Maanake utegemea unabebwa kwa nini? Na siku zote mtu anapobebwa maanake kwamba hawezi kujibeba, anahitaji msaada, hawezi kutembea, hawezi, kuna namna ambavyo hajiwezi. Kuwa na shukurani. Kushukuru ni kwema. Shukuru na shukurani ni kitendo kizuri sana. Ni vizuri kumshukuru mtu yeyote aliyekusaidia kwa namna yoyote ile. Kushukuru ni heshima, ni hekima, pia ni ubinadamu.
Kushukuru kunaashiria kutumia ubongo vizuri. Mtu asiye na shukurani ni yule asiyejua thamani ya wema. Ukimbeba huyu mtu asiyejua thamani ya wema, ukimbeba mgongoni, kumsaidia kuvuka mto uliojaa maji, ukatembea naye kwa shida na tabu kupita majini akiwa mgongoni pako, mkishavuka mto ukamwambia ashuke, akishakanyaga chini, akanyage chini tu, atakwambia mgongo wako unanuka.
Aha. Matusi.
Maneno haya.
Haya.
Hana wema, hana shukurani. Mgongo unanuka, najikaza tu mie.
Bwana we, tena ataongezea kuambia ati amevumilia sana kubebwa kwenye huo mgongo wako unaonuka.
Ai.
Lakini ndugu wapenzi, hapana, huyo ana akili za tumbili. Ukitendewa wema, shukuru, na wewe utende wema.
Tende wema.
Wema.
Maneno haya.
Maneno haya. Naam, akishavuka ndio.
Akishavuka anatukana daraja. Haya.
Swali la leo, maji yakichemshwa sana yakawa mvuke, kwa neno moja utasema maji yamefanywaje?
Naam.
Yamefanywaje?
Fanywaje?
Kwa neno moja tu, yamefanywaje?
Neno moja. Hatutaki sentensi ya maneno 6 7.
Hatutaki hata useme tu yame hivyo, yamefanywa.
Ati, so maji ya njoo tena guru. Maji.
Maji yakichemshwa sana yakawa mvuke, kwa neno moja tu utasema yamefanywaje?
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 Oh, manake karibu nikwambie yamechemshwa sana. Lakini nikaona ni maneno mawili.
Ni maneno mawili. Pia ukisema yamechemshwa tayari tumeshatumia hilo neno kwenye swali.
Tupe kisawe. Maji yamefanywaje?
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 Yamefanywaani?
Yamefanywaani?
Wanavyosema watu Pemba.
Pemba.
Maji yamefanywaani?
Yewe mbwanyani.
Mbwanyani.
Na si kwamba yametokota.
Maji
Ndio.
yakishachemshwa sana hadi mvuke.
Sana yageuke mvuke, hadi yakawa mvuke.
Unasemaje?
Nasemaje?
Yamefanywaje?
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 Kwa neno moja.
Kwa neno moja.
Kwa neno moja tu. Haya.
Haya, kazi kwenu.
Katika maisha ukibebwa na muhisani jishikilie ndindindi, usianguke.
Kiendri ndindi.
Katika maisha jishikilie ndindindi, usianguke.
Shikilie ndindi.
Katika maisha ni siri kubwa sana, inaweza kusaidia ukashikwa tena siku nyingine, ukabebwa tena siku nyingine.
Siku nyingine.
Dibaji. Dibaji.
Ukibebwa bebeka.
Ukibebwa bebeka na ushikilie ndindindi, manake ukilegalega pia unaweza kudondoka, utabwagika.
Utabwagika, utabwagika.
Ukibebwa bebeka, Rebeka Kinandwa. Chambilecho msikoyo. Haya, Abu na Gatanga mna nakili zidibaji.
Naam.
Dibaji.
Kibebwa.
Ushaambiwa na mwalimu kwamba soma ufahamu, alafu kuna maswali baadaye.
Alafu jibu maswali.
Sasa sikilizeni dibaji kwa makini.
Maswali yapo.
Naam.
Usiende mbio bila kujua unakoenda. Dibaji ya kwanza, usiende mbio bila
Usiende mbio.
Bila kujua.
kujua unakoenda.
Waniulize.
Wakuulize.
Waniulize.
Wakuulize, si wakuulize.
Naam.
Lakini pia wanaweza kukuuliza wakirudia ilikuwa hii, ilikuwa hivi, unaweza
Wakiuliza hilo swali.
Guru, waache walizane tuendelee.
kulia. Wacha waliza. Dibaji ya pili. Naam. Kitu hakiwi kitu bila kitu.
Kitu.
Kitakuwaje kitu bila kitu?
Kitu kitakuwaje kitu? Kitu gani?
Something inside nothing. Kitu si kitu bila kitu.
Kitu hakiwi kitu bila kitu.
Kitu bila kitu.
Santa.
Santa. Dibaji hiyo.
Dibaji hiyo.
Something, something, something.
Ama ndugu Gatanga unasemaje? Ni kweli?
Si kweli. Kitakuwaje kitu?
Na kila kitu.
Si kitu.
Kitu. Dibaji ya tatu.
Naam.
Adui akiwa na njaa, mpe chakula.
Adui.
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 Kuna manufaa huko mbele.
Mbona tumechagua adui? Kwa sababu siku zote watu wanachukulia adui ni adui.
Adui mnyime, mkandamize.
Hata huwezi kumkaribia, hata akikuita.
Kumbe anaweza kuwa nakuita uko safarini, kule unakoenda kuna hatari, kuna joka.
Mm.
Na angependa tu kukufahamisha tu kwamba ni binadamu, ngoja nimwambie huko uendako ni kubaya. Wewe unakataa kwenda huko, wewe ni adui tu.
Mm.
Utagongwa.
Aha. Mpe chakula adui.
Mpe chakula adui, aendelee kuishi, atakufaa siku nyingine adui.
Mm. Aone maendeleo na ufanisi wako.
Ndio dibaji ya nne.
Naam.
Watu wanapokutana hawawezi kuelewana bila lugha.
Watu wanapokutana
Kutana wana bila lugha.
Hawawezi kuelewana bila lugha.
Hata kama ni lugha gongana.
Hata kama ni lugha gongana, wacha wagongane huko, lakini wataelewana.
Mm. Ganeko utaelewana. Nimeichukua hiyo. Nimeichukua lugha.
Nimechukua lugha.
Nimepigia mstari.
Lugha muhimu sana,
sana.
Mm.
lugha muhimu sana.
Naam.
Naam. Dibaji ya tano, kila mtu ni ndugu kama ndugu yako.
Kila mtu.
Ni ndugu kama ndugu yako tu.
Ndugu
Asante.
Kila mtu ni ndugu kama ndugu yako tu.
ni ndugu. Mm. Unakumbuka shairi lako la wiki jana Gatanga?
Naam.
Mm.
Ulikuwa na mwelekeo huo huo.
Mm.
Ndio.
Mm.
Siseme huyu bwana hatuna uhusiano huyu.
Na pia dini yetu ya Kiislamu inasema kila mtu ni ndugu yako.
Ndio hivyo.
Mm.
Usijaribu kutupa wengine, lazima huyu si wa kwetu huyu.
Mm.
Huyu simtaki huyu. Kila mtu ni ndugu kama ndugu yako.
Naam.
Kila mtu ni ndugu kama ndugu yako.
Kama ndugu yako.
Mhm. Dibaji zilizokwenda skuli.
Dibaji ya tatu, ya
Ya sita
Sita.
sita na ya mwisho.
na ya mwisho.
Funga kazi.
Acha kujitesa.
Acha kujitesa baba.
Acha kujitesa.
Umegunduaje najitesa guru? Eh?
Mateso yameumbiwa kila mtu.
Mm.
Lakini sasa sehemu muhimu pale ni ji. Unaweza kuwa una mateso ambayo yamesababishwa na mtu wa pili, wa tatu, wa nne, lakini sasa kama wewe unajitesa, pia ujiulize kwa nini ujitese. Wacha.
Mm.
Ndio unashauriwa kwenye dibaji, wacha.
Bwana. Visonoko huku vya kutia pressure bure.
Ndio.
Abu, amua. Hata we bwana nenda kwa jirani mwingine huko naye. Umesema jirani yako aitwa ni Antonio? Sawa. Acha kujitesa.
Acha kujitesa.
Wacha kujitesa.
Nimeipigia mstari.
Wacha kujitesa.
Nzuri hiyo.
Wacha kujitesa wana.
Kujitesa.
Wacha kujitesa.
Wacha kujitesa.
Na unapoacha kujitesa pia uache kuwatesa wengine.
Mm.
Ya uache kututesa.
Mm. Maana usiache kujitesa na huku unatutesa.
Ndio kuna tutesa, uache kujitesa pia.
Umesikia we nani? Utaki kuteswa na wewe wataka kutesa.
Wewe unataka kutesa. Wacha.
Haiwezekani.
Wacha.
Haiwezekeki.
Haiwezeki.
Chambilecho marehemu Darwish.
Haiwezekeki. Darwish.
Haiwezekeki. Mola mlaze pema. Ndo dibaji hiyo funga kazi.
Ndio hivyo.
Mm-hmm.
Na saa ya leo unakili.
Nimeinakili.
Na saa ya leo ni wazalendo wa Uganda wameamua kutumia Kiswahili.
Mm. Wazalendo wa Uganda wameamua kutumia Kiswahili.
Kiswahili.
Hizi ni simulizi amethibitisha mwenyewe Guru Stadh akiwa kule Uganda. Amerejea nchini na hata ukitizama kwenye TV47 unaona jezi alovaa. Imeandika Uganda nchi yangu.
Pamoja na kutawazwa kuwa mkabaka.
Na hata ukitizama kwenye www.47.fm utaona Kabaka Mutesa watatu Wallah bin Wallah.
Hey, hii hapa.
Abu pia anathibitisha International Kiswahili Conference.
Hii hapa. Hey, anatawazwa kuwa mkabaka.
Afu Abu ukishika hiyo picha pua inatokea kama Museveni Museveni hivi. Tuendelee Babu Kalumeki. Na nafurahi naona hapa picha mbalimbali mkiwa na mzee Profesa PLO mliwakilisha.
Kina PLO Lumumba tukiwa pamoja tuliwakilisha.
Naam.
Ndugu wapenzi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, wapenzi wa Radio 47 na televisheni TV 47.
Mm. 47.
Haya ninayokuelezea nimeyaona, nimeshuhudia, nimethibitisha na nimehakikisha kwamba ni ukweli ulio ukweli, sio ukweli ulio wa uongo
Mm. Kweli Ama uliofichika.
ama uliofichika.
Mm.
Maneno haya.
Mwezi huu kuanzia tarehe 13, 14, 15, 16 mpaka 17 tulikuwa Uganda kwenye kongamano kubwa la kimataifa. Kongamano ambalo ni tofauti na makongamano mengine. Hili ni kongamano lililoandaliwa na Ikulu, serikali yenyewe. Serikali ndio huongoza nchi. Sauti ya serikali ndio sauti ya wananchi. Serikali ndio hutoa mwongozo kwamba tufanye hivi nchini, tufanye hivi nchini. Alafu wanatega sikio, wanakodoa macho waone jinsi wananchi wanavyopokea yale mapendekezo ya serikali. Serikali ikishagundua wananchi wamependa, wamefurahia, wanatekelezewa. Wanatekeleza kwa niaba ya wananchi wazalendo wenyewe.
Na nchi.
Siku nyingi tumekuwa na msemo kwamba Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikakulia Kenya, kikafia Uganda, alafu kikazikwa Kongo. Hizo ni porojo ambazo ndani ya porojo hizo kuna funzo fulani kwamba Watanzania walizaa Kiswahili, Wakenya wakakuza kuza Kiswahili, walikubali.
Na kuzungumza.
Sasa kufika Uganda wanasema lugha gani? Wakaua, lakini Wakongo wakachukua kwenye kuzika huko.
Na huko Bujumbura kikafufuliwa huko Bujumbura.
Sasa Waganda wamesema endapo Kiswahili kilikufa Uganda, basi kinyume cha kufa ni kufufuka. Kilichokufa kinaweza kufufuliwa. Waganda wameamua kwa kauli moja kufufua Kiswahili, tena kwa mapenzi makubwa sana, ndugu wangu.
Zuia hapo hapo Guru, maana kuna mtu amefariki dunia, tena mtu mashuhuri. Sikiliza,
Vidokezo vya habari za Radio 47.
na hatujui atakakofufuliwa. Mazishi ya Papa Francis kuanza mwendo wa saa 5 hivi saa za huku kwetu Afrika Mashariki. Tunazungumzia Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi. Na vijana huko Busia wameonywa dhidi ya kujihusisha na madhehebu yasiyoeleweka. Hawa nao pia madhehebu nimeona Migori, Shakahola ni nyingi. Beatrice Maganga atakuwa nasi saa 2 juu ya alama kwa hizi na habari nyinginezo za Radio 47.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Tuendelee na mauaji ya Kiswahili na kufufuliwa, ufufuzi.
Mauaji ya Kiswahili na ufufuo wa Kiswahili. Waganda wameamua kufufua, na kusema kweli wameamua na wamekubali juhudi.
Juhudi
Juhudi zikikubalika, kinachobaki ni utekelezaji tu. Na utekelezaji huenda pamoja na nia, na palipo na nia pana
Pana
pana njia.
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 Basi njia ndio kama hizo tulivyofanya kongamano, wageni wakaenda, akina Mwalimu Wallah bin Wallah wakaalikwa kwenda kuhamasisha, kumotisha na kushajiisha wananchi.
Isha.
Wamekutuza ungali hai.
Tuzo kubwa
Le kubwa.
kubwa.
Utawazwa kuwa mkabaka.
Kwanza ndugu Hassan Mwana wa Ali anayekukubali kwamba anaweza kukualika hata nyumbani kwake umpe ushauri wa aina fulani atumie katika kujenga mambo mawili matatu yawe hivi, huyu amekutuza sana. Ile heshima peke yake kwamba yani Mwalimu Wallah bin Wallah amenialika kabisa.
Ni muazie huyu kumwalika.
Amenialika kabisa nyumbani kwake nije nimpe mawaidha tufanye hivi na hivi. Basi
Hujazungumzia malazi, hujazungumzia vyakula, mwaliko tu ule speciali.
Ulinzi.
itabidi ndugu Hassan niwafahamishe wasikilizaji kwamba ziara hii ya kwenda Uganda sio ziara ambayo mimi nilijitiatia kama mchuzi wa jogoo kwenda Uganda.
Maana ziara nyingi najua za Kiswahili wewe unajiputiputi.
Mara nyingi mtu unajiputiputi.
Putiputi ki Ismail Bakari Swila mchiliza sumu.
Ukishasikia kwamba ukishasikia kwamba wenzangu wako huko, Waswahili wako, hata mimi bwana, mfuko unaniruhusu, nafasi inaniruhusu, afya inaniruhusu, ngoja nijiendee
Hata na mimi. Alafu ukishafika huko ndio unauliza ajenda ni ipi hapa?
bwana we.
Umejiputiputi. Lakini hii
Alafu ukifika huko ndio anaanza kusema pamoja na wale waliohudhuria tumemuona.
waliokuja namuona
Yani neno pamoja na.
Ni pamoja na
miongoni mwa waliofika namuona pale.
namuona pale, hebu asimame asalimie, apunge mkono. Ndugu Hassan, hata salamu wakati nikiambiwa nisalimie, nilisalimia kwa namna tofauti ambayo wewe hujashuhudia. Ngoja watazamaji wa televisheni waone nilivyokuwa nikisalimia.
Kwa maana
Umoja, tuwe wamoja kutoka huku mpaka huku.
hii lugha ishara.
Tuwe pamoja.
Abu, ulijua hilo? We are together.
Ndio najua. Ndio maana ni bahari ya
Pamoja.
Pamoja.
elimu.
Vijana walipenda. Kila walipokuwa nakutana na mimi wanafanya hivi. Mzee wetu. Kuna hata picha tulipiga nao ambao wanaonyesha hivi. Ni sasa ndugu Hassan, mimi niliitwa tu. Na unakumbuka wakati ule nikiambiwa kumbe wakati mwandalizi wa mambo haya Daktari Ronex Kisembo Tendo aliyekuwa sasa mratibu na mwandalizi, alipokuwa akitafuta wazungumzaji ni wangapi watoke Tanzania, sasa Kenya, akasema Kenya na mwalika Wallah.
Ndio nilikuwa najiuliza.
Ndio.
Mamilioni ya watu zaidi 70.
Tuko wengi sana.
Wakaamua ni wewe tu.
Huyu mtu huyu naimuona hapa. Huyu mtu kifefe huyu. Huyu mtu Kauleni huyu.
Na tuna fahari kubwa sana kuwa karibu yako bwana.
Ndio. Asante.
Kupata huu turi huu.
Asante.
Marashi ya Kiswahili.
Asante.
Fahari kubwa sana.
Asante. Sasa baada ya hapo Tanzania ndiko alikopata nambari zangu. Ndio akamwambia yule mama Zuhura, wewe kwa sababu ndiye sasa mratibu wa Afrika Mashariki, mtafute Mwalimu Wallah. Ile sauti yake ulisikia tulicheza hapa akisema Mwalimu Wallah nakuhitaji, kuna maelezo zaidi ni baadaye, lakini kwa sasa ningeomba tu niambie kama uko tayari unaweza kuwa katika kongamano hilo.
Naam. Nakumbuka. Kwamba kuna maelezo zaidi na nini nitakupa.
Usafiri wote na malazi yote tutaandaa sisi.
Walianza mapema shughuli.
Walianza mapema shughuli. Mimi niliposema ndio niko tayari, basi tiketi tu. Sema tiketi iko tayari. Mimi nikatoka hapa Nairobi kwa ndege Air Tanzania mpaka Tanzania, tukakutana sote pamoja. Tukaingia kwenye inaitwa Uganda Airlines. Unalipiwa tu. Ndege kubwa zito.
Maana wewe umezoea kujilipia na kulipia wengine.
Ndio.
Sio kama unanielewa. Lakini mara hii mambo nywe.
Alafu mnachukuliwa bonge la pipa, jipipa haswa.
Pipa angani.
Ingia angani, nafika pale unakuta magari yanawasubiri bwana. Magari makubwa rangi nyeusi.
Kiswahili na thamani yake.
Yaliyoandikwa protocols. Kule kwenu mnaandika presidential escort.
Escort.
Kule ni magari yameandikwa protocol.
Protocol.
Neno moja tu, wacha maneno mengi, maelezo mengi ya nini bwana. Protokali, yani proto iliyo kali.
Kali. Itifaki ni proto lakini ni kali.
Lakini kali.
Hilo kali.
Mpaka kwenye hoteli. Kuta vyakula vipo, malazi yapo. Yani kila kitu, wazungu wanasema everything including nothing.
Nothing. Wajua umewafanya Wakenya wanaosikiliza sasa hivi wanaanza kujiuliza ni lini litafanyika kongamano la makongamano la pili.
Ndio. Sasa jambo la kufurahisha ni kwamba baada ya kuzungumza na wale Waganda waliamua kwamba Kiswahili wanakitumia. Na mimi katika kuzungumza kwangu nilihitajika nizungumzie kuhusu matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walitarajia ningeanza kutaja vyombo vya habari, redio, televisheni, magazeti, majarida, mitandao.
Visheni, magazeti.
Hapana. Sema vyombo vya habari ninavyozungumza navyo ni binadamu, ni ninyi, ni wewe, ni mimi na wengine. Hicho ndicho chombo cha kwanza. Unapoenda redioni ni binadamu ndiye anapeleka yale redioni. Televisheni pia binadamu. Majarida yanaandikwa na binadamu. Kwa hivyo ninyi ndio mkishakubali kwamba Kiswahili kipo mtakitumia nini. Nikawaambia nimepita pita Uganda, nikauliza Waganda, mnajua Kiswahili? Wanasema kidogo. Waganda mna Kiswahili kidogo. Hicho kidogo mkiongeza kidogo kitakuwa kikubwa.
Itakuwa kingi.
Wakashangilia. Wakakubali.
Nzuri.
Wakakubali.
Sasa huu uhondo na utamu. Sasa hivi tunatia kitone.
Naam.
Ama niseme koma.
Ndio.
Maana tutaendeleza.
Koma. Naam.
Tunaye Babu Kalumeke studioni hadi saa 5.
Saa 5.
Ndio, tuje tuendeleze kwa sababu kuna maazimio.
Maazimio yaliyojadiliwa na mkakubaliana,
Yaliyojadiliwa na waliokubaliana, na ni mazuri ambayo huku kwetu hatuna.
Watu watatuonea gere ni hawa. Hawa TV47. Maana tunawaaga kwa sasa. Hao watatusamehe.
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 Pasipobudi hubidi.
Ubidi. Hao watatusamehe. Maana maazimio tutarekodi tutawarushia.
Ndio, ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Lakini hapa tutayapata mbashara.
Ndio, lakini moja kubwa kati ya maazimio ni kwamba siku imetengwa maalum ya kuzungumza Kiswahili Uganda, nchi nzima, siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Nchi nzima.
Nchi nzima. Kipatikana unaongea Ubulunji.
Unatiwa nguvuni.
Sebo.